Ya, mi kwa majina naitwa Kaluta Zezeta, ni comedian wa hapa nyumbani. So mi nimeona mawazo ya watu yamekuwa mengi, watu wamegusia vitu vingi, lakini pia nimeshikwa na dugudugu kwa sababu watu tunavukia, tunaruka mpaka kwenye hela, na wakati baadhi ya vitengo huku hatujavipanga sawa sawa. Na ukiangalia kwenye hela watu wanasema tutoe 10,000 na wanakazia hapo hapo, hawajui hali ya kiuchumi ya mtu mwingine. Simpingi ndugu yangu pale, lakini nataka kumuonesha kwamba gisi tulivyo tunapishana sura, weusi, rangi, na ndo gisi tunapishana hela. Sawa, tusikilizane, tusikilizane. Hapa kuna waimbaji wa muziki, hapa kuna watangazaji wa medias, hapa kuna waigizaji kama mimi hapa. Lakini katika uigizaji tunatofautiana kwenye vitengo hivi viwili. Kuna watu wa drama serious, kuna watu wa comedy. Hauwezi kuniambia mimi mtu wa comedy naweza nikawa na hela kumzidi mtu wa serious, ama mtu wa serious akawa na hela kunizidi mimi. Hapana. Lakini pia tuangalie hali ya kiuchumi ya kila kitengo. Hilo ni swala langu la kwanza. Swala langu la pili, nikikunukuu ulivyosema kwamba kila kitengo kitakuwa na yule representer. Sawa? Sasa sijui tunaweza tukaanza mchango na hatujajua mimi katika kitengo changu anayeniwakilisha ni mtu gani? Ama tuna tamaa ya pesa. Twende vizuri. Na vile vile nirudi nyuma kidogo. Kidogo sana, mtanisamehe kwa sababu hii mada ilikuwa imeshapita. Wafaransa wanakuambia un bon juge c'est celui qui écoute les deux parties à la fois.
Jaji mzuri ni yule ambaye anasikia
Na mimi nilipenda mawazo ya Mama Elocho pamoja na ndugu yangu pale yule pale. Niliyapenda sana kwa sababu tunakuwa wepesi wa kuhukumu na hatujasikiliza. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa kilichonifanya mpaka nikasimama ni kwamba tunapokuwa na moyo wa kuyataja majina yetu hapa, mimi ndo fulani, na tuwe na moyo wa kutoa hata hizo hela ambazo tunaziongea. Isiwe tu porojo porojo tu hapa. Tukija kukufuata kwambia ah, leo hali ni mbaya. Na wakati ulikuwa unasema tutoe 10,000. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo tuangalie kwanza kabla ya kuchanga mchango wetu, tuchague vitengo vinalingana na sisi na uchumi wetu, na tuchague wale watu ambao watakaotusimamia, na vile vile hiyo hela itoke kadi ya kitengo kilivyo. Usije ukasema 10,000 tu, mimi mwenyewe nalala njaa kwangu, hata hela ya kabuchungu sina. Nashukuru kwa hilo ndugu yangu.
Kabla hujatoka sana wewe. Najua hapo umeongea bado hujajisimamia kwamba yule alisema alitaja kiwango kutokana na kadri anavyozoea wasanii wa Nyarugusu kwa kuwatazama na kuishi nao, maana yeye anaishi katika sanaa na anajua kiasi cha wasanii au tuseme mazingira wanayo anajua.
Ayoishi.
Na wewe pia hivyo hivyo unaishi kwenye sanaa na unajua nini sanaa inavyoenda. Yeye kataja kiasi cha hela kutokana na vile ambavyo anajua wasanii wapo. Ila wewe hujaishia kwenye kiwango ambacho ulitakiwa useme, kwa sababu nimesema watu wawili ndio wanatakiwa waseme.
Ya nadhani
Kabla sijajibu, unatakiwa ni pale ambako ulisema swala la kabla ya kuchanga hela au kusema kiwango cha hela tumeruka. Kabla wale watu hawajawekwa hapa mbele kusema huyu ndo anasimamia kitengo fulani, hapana. Nitaka sasa nikuweke wazi. Nilicancel hiyo mada, sawa, niliruka kutokana na wakati wa uchaguzi. Mwenyewe najua mnaelewa uchaguzi unakuwaga vipi. Lazima huu ukimya hautokuwepo. Watu wanapokuwa wamesha kupitishwa mbele, fulani anataka hivi apite mbele. Wakati wa uchaguzi kunakuwaga kuko zile social, mtu anasimama mara anakia kupiga kura, unakuta tunaweza tukavuruga kikao, lakini tunaenda tumalizia pointi moja baada ya nyingine. Ina maana wewe unapokuwa umekubaliana kwamba tutakuwa tunatoa kiasi fulani cha hela, kitachofuata hapo ni kuchagua wale ambao watakuwa wanapokea hizo hela ni wanani. Sawa, ndio ungeuliza baada ya sisi kuchanga hiyo hela, hizo hela zitakuwa zinafika kwa nani na zitakuwa na kaa, yani vitu kama hivyo ndio ungetakiwa uulize. Lakini kuhusu hiyo mada, yes.
Oh, asante sana. Mimi nadhani nimekuelewa. Mimi nimekuelewa.
Sana wewe. Kwa hiyo tunataka kiasi chako ambacho na wewe pia utakitaja ili
Ya, mimi nadhani nimekuelewa kiongozi. Kiasi ambacho kinatakiwa kiwekwe, nadhani kiupande wangu tungeanza kwanza kidogo ili tuangalie wanaoweka ni wakina nani. Ukija kuweka nani dau ya kubwa, unakuta watakaoweka ni wachache. Tunataka tuangalie mioyo ya wale wanaopenda sanaa ya hapa nyumbani ni wangapi, na kwa sababu tutajua pindi wanapochangiza michango yao. Tuanze hata kwenye 5,000 jamani, tuangalie tunaleanaje kwenye maisha haya ya ukame. Basi ndo mawazo yangu.
sana wewe.